Babe, today was ngoja. Hey, babe, today was lovely. Damn, napenda vile kam yako inaonja kama asali. Damn.
Unanipendaje na unapenda therapist? Mimi unipende na unipende na therapist?
Ni therapist.
Na lazima uniambie huyu jamaa ni nani na mnafanyanga nini. Sawa?
Sasa ona mbele ya watu tunafanya.
Failure to that, ati mbele ya watu.
Tutulie, tutaongea kwa nyumba.
Wewe hata nitaongea mbele ya ng'ombe.
Na yeye atapeleka wapi mimba yako na boma yake umeharibu?
Mimi mambo ingine sijui. Ako na bwana, tafuteni Jose mumpe.
Si umemharibia tayari?
Hao walikuwa wamepanga kitu, walikuwa wamepanga kitu. Hivi venye hata yeye ana insist. Si hivi ndo bado mtoto wake aliinsist mimba ni yangu na hata ajui. Sasa hizo amekuwa akilala bado na bwana wake.
Huwezi ukaheshimu kazi yako.
Shetani inaweza kushinda na hiyo shetani uliniletea mimi ilinishinda na sasa ameniharibia boma.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Kate, mimi hapa sijakuja kelele mingi, mimi sijakuja hapa kukosea wewe heshima, lakini mi nitaka tu kujua hizi ni mambo gani uliniletea. Unaniletea client, client anakuja kuniharibia kazi, ananiharibia boma, sasa sina chochote.
Client, client alikuwa nani?
Huyo mtoto wako huyo, mtoto wako huyo, huyo light skin wako, mi huyo msichana huyo, vitu amenionyesha.
Daktari, kumbe ulikuwa hivyo, ni yule mama tu ulikuwa unadanganya na yule mama sababu alikuwa na sababu yako alikuwa kijana.
Alafu mimi hakuna kitu nimefanya by the way. Mimi hakuna kitu nimefanya. Mimi hakuna kitu nimefanya. Mtoto wako hata mwenyewe unamjua vizuri sana vile anavaa.
Kumbe daktari unaweza nifanyia hivyo?
Mimi sijakufanyia kitu mama. Mimi ndo nimefanyiwa.
Daktari, daktari,
Mimi ndo nimefanyiwa. Mimi alikuja kwangu ananivalia tu vitu sijui tufupi hadi nikamwambia we fanyaje, hebu jibadilisha.
daktari,
Akaniambia anataka kuwa comfortable hivyo, ati hivyo ndo amelelewa.
daktari, kumbe ni kujificha, umejificha na hiyo kazi yako. Kumbe si kazi nilikuwa nakuitia.
Kujificha na nini? Kujificha na nini?
Kumbe si kazi unafanyanga kazi na wanaume.
Mimi kujificha gani?
Kumbe ulikuwa tayari kuniharibia mboma ya mtoto wangu.
Juu mimi sielewi. Boma ya mtoto wako mi yangu imevunjika, yangu nikaa imebomolewa. Nimeharibu ya mtoto wako, yeye ndo alijifanyia mambo yote. Yeye ndo alianzisha hii mambo
He,
Mtoto ni alilala peke yake, alijilalia.
kujaribu kuniseduce. Sasa mimi mtu akinikujia day one ati anajaribu kunishikashika na mkataza. Day two anakuja sijui akiniletea tu gifts akisema pole juu ya jana.
Doctor, doctor.
Alafu anarudia the same thing over and over and over.
daktari umesomea nini?
Hata wewe ni mwanaume.
Daktari umesomea nini?
Hata wewe ni mwanaume. Kuna kusoma na kuna kukua mwanaume saa zingine. Kuna kukua binadamu.
Huwezi ukaheshimu kazi yako.
Mtu saa zingine anaweza kushinda.
Huwezi ukaheshimu kazi yako.
Shetani anaweza kushinda na hiyo shetani uliniletea mimi ilinishinda na sasa ameniharibia boma.
Daktari, huwezi ukaheshimu kazi yako.
Mi naheshimu kazi yangu. Msichana wako ndo ako anaheshimu kazi yangu. Anakujaje kwa ofisi yangu? Mi hadi
Wewe unajua we ndio uko na hiyo sababu yote ya kufanya hiyo mambo yote ifanyike.
mimi nieleze, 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 nieleze wapi, wapi exactly, nieleze wapi exactly ndo nilikosea ndo niambie.
We ndio uko na hiyo mambo yote sababu naweza kustaki. Naweza kustaki daktari.
Ni wapi exactly?
Wewe unajua unafaa kusimama na kazi yako.
Si mimi nasimama na kazi yangu.
Unajua unafaa kusimama na kazi yako na ujisimamie.
Mi, in fact, I was very proud.
Unajua ungemwambia we, unajua ungemwambia we uko kwa kazi yako.
I was very proud of her. I was very proud of her. Juu mi alikuwa ananionyesha we are making progress. Hadi ananiambia anataka kwa kuja kila wiki ndo ati anaona hiyo progress inafanyika. Na hadi mimi nikaamini.
Za sababu wewe ulikuwa unakubali.
Sasa nitakataje client kusaidika?
Ulikuwa unataka kuharibia kuniharibia sababu ulikuwa na hidden agenda.
No, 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 no. Mtoto wako ndo alikuwa na hidden agenda.
Sababu ungemwambia, ungemwambia daktari. Mimi nimesema ungemwambia sababu ulikuwa unajua.
Nimwambie nini? Nimwambie nini sasa?
Si wewe si kijana daktari.
Ai, mam, mimi hizi mambo mi sijui.
Si wewe uko na bibi kwa nyumba.
Mi nitaka tu kujua nyinyi, wewe na mtoto wako mlikuwa mmepangaje? Juu mi hadi story alikuwa niambia sijui, oh, ananiona mimi hata naweza kuwa better than bwanake. Nashangaa hizo story ni za wapi?
Saa wewe hukuwa na principles za kwako.
Nilikuwa nazo na mami, nilijaribu.
Ulikuwa na za kwako, na kwa nini hukusimama kama mwanamume, kama daktari?
Nilisimama, muulize, muulize nilisimama, muulize nilisimama.
Kwa nini hukuwa unajua?
Nilingadi namwambia hizi vitu hapana, lakini ana insist. Alafu ni mjanja, ni mjanja sana. Anafanya kitu mbaya, alafu the next day anakuja kiapologize akiniambia daktari ni wewe tu unaweza nisaidia nini nini. Ana mimi naona yenyewe sasa mimi tu ndo naweza msaidia.
Na sasa wewe hukuwa unajua, na nilikuelezea vizuri ako na boma yake. Wewe hukuwa unajua uko na boma yako.
Mi najua niko na boma yangu na mi nilijua hii kitu haifai kuenda mahali penye inaharibu kitu yoyote. Hii maneno yake ndo nashangaa. Juu hadi vitu nilisikia akiongea na bibi yangu, akitusi bibi yangu, hata ndio maana bibi yangu akanitoroka. Juu ya kenye huyu msichana wako alimfunza.
Ndio sababu ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua sababu. Kwa nini ulimpea namba ya bibi yako?
Ndio maana hata boma hiyo bibi ya huyo mtoto wako ilikuwa ngumu.
Kwa nini ulimpea namba ya bibi yako?
Mi sikumpea, mi sijui penye alipata.
Ulikuwa unataka aharibu kwake ndio mkuwe na yeye.
Hai, mi hata sitaki kuwa naye. Huyo ni shetani, ni ibilisi, ni light skin lakini mashetani yako nazo.
Unamuita shetani, saa hii ndio amekuwa shetani. Saa hii ndio amekuwa shetani sababu ameshapata mimba.
Hai. Mm-mm. Eh, anakuaga shetani. Mimba gani?
Mimi sijui hiyo story.
Ati ako mimba gani?
Mimi sijui hiyo story.
Wewe saa hii ndio unakataa, lakini unajua tukienda mbele ako na si ni wewe ndio ulimwambia, wewe ndio ulimwambia achane na Jose.
Kwani hana bwana? Kwani Jose ako wapi? Hana bwana? Si ako na bwana? Alikuja kwangu juu alikuwa na shida na bwanake.
Wewe ndio mimi sikuwa na hiyo shinda ya Jose. Jose hakuwa na shinda, wewe ndio umemuingiza mpaka akadharau wewe ndio umemfanya akadharau Jose.
Lakini ulimleta ukiniambia nini? Ulimleta ukiniambia nini?
Si wewe ndio uliingililia kati na ukamwambia
Mi sijadharau Joseph. In fact, mi sijafanya kitu yoyote. Yeye already alikuwa anadharau mtoto, alikuwa anadharau bwanake.
vile alinielezea vizuri sana, akaniambia wewe saa vile mnaendelea, wewe saa ndio ameona ati umemwambia ati atakuwa anakuja kila wiki. Si wewe ndio ulimwambia hivyo?
Hai, yeye ndo aliinsist.
Kwa nini ulikubali na unajua sio vile unafanyanga kazi?
Yeye ndo aliinsist.
Kwa nini ulikubali na sio hivyo unafanyanga kazi?
Mbona nisikubali na naona hii kazi inafanyika vizuri? Mi sikuwa najua hii mambo yake venye alikuwa anataka iende.
Tena nilikuwa nimekulipa section ngapi?
Ulikuwa umelipa session 5. Yeye na yeye akakuja.
Na kama hukuwa unataka, kwa nini ulikubali hiyo ingine?
Sasa nikuulize, mtu ameshakwambia naona tunasaidiana, lakini mi nitaka tupange, tukae chini tupange hizi session zetu zikuwe weekly, ndo hata iweze kunisaidia even more. Ulikuwa unataka nikatae? Sasa angekuja kwako.
Wewe umejua mom for how long? Umejuana na mom for how long?
Nilimjua tu hiyo wakati tu, nilimjua tu hiyo wakati venye alikuja mtoto wake, alikuja huyo shetani wake.
Na mka have discussion inakaaje na mom?
Mi aliniambia sijui mtoto wake amekuwa na shida na bwanake na ni juu ya sijui rafiki yao mwenye aliaga. Sasa tena sasa hiyo shida huyo rafiki aliaga ina affect boma yake. Na sasa hata huyo bwanake hakuwa anataka mambo ya therapy, ndio maana sasa akakuja kwa mamake amtafutie. Sasa mamake aliniambia hata mzee hata hataki hii story. So tusiongelele na mzee, tusiinvolve mzee. Si mliniambia hivyo, tusilete story ya mzee.
Vile ulijua mzee hajainvolviwa, ukajua wewe ndio utakuwa mzee wa mboma.
Ulimwambia si involve mzee?
Si ni yeye ndiye anasema?
Wewe ndio uliniambia, mliniambia mkiwa pamoja mtaki mzee wake ajue.
Mimi vile nilikuambia vizuri sana. Nikakwambia vizuri sana mambo ya therapist ni wewe umesomea.
Mi ma huwezi niambia kitu.
Ni wewe umesomea ama ni mimi?
Mi huwezi niambia.
Alikwambia, ulimwambia si involve mzee juu ya nini?
Mimi vile tuliongea na yeye, hatukuwa tunasema tusinvolve mzee.
Hebu muulize.
Ni kwa pesa vile
Mulisema tusiinvolve mzee.
niliona vizuri sana, nikaona huyu mtoto wangu ndiye anakona shida na mimi ndio namjua sana.
Hai.
Nikamwambia mzee yake, bwana yake amuelewi.
Kama unamjua si ungejua apati usaidizi kwa bwanake.
Sasa sababu mimi ndio nilikuwa namuelewa vizuri, nikasema nitafutie nani?
Kwa hivyo hizi vitu zote mlifanya behind Jose kujua. Hakuwa anajua.
Jose hatukuwa behind sana, ni vile Jose saa hatukuwa behind Jose.
Mlikuwa behind sana. Mi mtoto wako hadi nilikuwa namwambia akuje na Jose anakataa.
Ni kwa vile Jose hakuwa anamuunderstand.
Nyamaza kidogo, si kidogo, kidogo acha mambo.
Jose hakuwa ana understand huyu bibi yake. Sana mimi vile nimemlea huyu mtoto na vile alikuwa, nikaona huyu mtoto wangu ako na shida. Na sababu Jose amuunderstand, nikaona huyu mtoto wangu ndiye atapotea. Sasa nikaona mimi nitafute nani? Na sababu daktari kuna wakati alikuwa anamsaidia mtoto wa rafiki yangu. Nikaona yeye ndiye atamsaidia. Kumbe alikuwa fisi. Kumbe si daktari. Kumbe alikuwa fisi. Kumbe wewe ndiye fisi sababu kumbe ulikuwa unamtamani sababu ni msichana.
Fisi, mtoto wako ndo fiset. Mi si fisi, mtoto wako ndo fiset. Ngoja, kama huyo mwingine nilisaidia, mbona ikwenda hivi?
Huyo sababu alikuwa kijana. Kumbe unasaidianga vijana. Utakangi kusaidia wasichana.
He.
Kwani ulisomea wapi?
Mimi nasaidiaga wote.
Kwani ulisoma kusaidia vijana peke yake?
Mimi nilisaidia wote. Mtoto wako alikuja akiniambia ati rafiki yake amekufa. Kidogo kidogo anaanza kuniona mimi naenda kukaa kama huyo rafiki yake. Kidogo kidogo hata naweza kaa naenda kukaa kama bwana yake juu namsikiza, nampea time, nasikiza emotions zake. Mimi nafanya kazi yangu,
Na Kate
Na wewe sasa uwezi
yeye analeta mambo ingine.
alikwambia ako na bwana.
ukabalance.
Kate
Uwezi ukabalance.
Mimi aliniambia kona bwana na nilishinda nikimwambia akuje na yeye tujaribu kujua hata issues ndo tuinvolve huo mtu.
alikwambia ako na bwana.
Anashinda akiniambia ah, ngoja tutamleta 6 months nimezungushwa story ya kuleta huyo bwana yake. Sasa mimi sama mi eventually nili backslide tu juu alinipata time fulani, alipata time fulani nikiwa off guard.
Wewe uwezi ukabalance. Uwezi ukabalance kazi na mapenzi.
Na hii ni mara ya kwanza tu imenifanyikia. Kuna wakati ingine ati kuna mtu ati kwa ofisi yangu tumefanya kitu yote. Hata setting yangu ya ofisi pale inakuwaga professional, ni ya ku make the client akuwe comfortable. Umbe msichana aliona amepata nyumba bana, anakuja kuwa comfortable, anavaa tu vitu twingine bana hapa tufupi, unajaribu kumweleza jaribu at least kuwe juu hata mimi mwenyewe at first nilikuwa uncomfortable. But unajua shetani vile anakuaga. Shetani ni mrembo.
Nikuulize, yes.
Shetani ni mrembo sana.
So unataka kumaanisha Kate ni shetani sasa?
Kate ni shetani, vitu amenifanyia ai.
Unajua una right ya kuita mtu shetani simply because umelala na yeye.
Ai. At this point, ai, at this point mi najua ni shetani.
Sababu ameshindwa kubalance mapenzi na kazi yake.
Hakuna mapenzi, mapenzi.
Umeshindwa kubalance kazi na mapenzi yako.
Ngoja, ngoja, mapenzi imeingilia wapi kwa hii maneno?
Imeingia kwani mimba imetoka wapi?
Mapenzi gani? Mimi napenda bibi yangu.
Unapenda bibi yako?
Mi napenda bibi yangu. Mi sijui maneno ya Kate.
Hey.
Kate mi hata nafikiria nasaidia mtu, kumbe yeye ako na other ulterior motives.
Hey.
Huyo mtoto wako wewe sijui ulimfunza nini, lakini naona kama nyinyi ndo wazazi wa siku hizi.
Mi nafa hapo tunasimamana na wewe kwa mbao Kwa sababu hujui, hujaweza kubalance kazi yako na mapenzi.
Kubalance nini?
Kwa nini unaingiza mapenzi kwa kazi yako?
Mbona tu ni huyu mtu mmoja ndio kitu yote imekuja ikafanyika?
Kwa nini
Shida si mimi, shida ni yeye, shida ni yeye. Na yeye ndo alikuwa anajua kile anataka. Alikuwa amechoka na Jose, alafu anatafuta mwanaume mwingine.
Na wewe ulikuwa umechoka na wako, ndio sababu ungekubali.
Ukamleta kwangu, akaona mimi sijachoka na wangu.
Kwa nini we unajua we unajiingiza, unajua unajiingiza kwa nini?
Tafadhali mama, hujui maneno yangu. Hujui maneno yangu.
Unajua unajiingiza kwa nini?
Unaona, mimi hujui maneno, hapana, mimi huwezi niambia. Tusiongelee maneno ya bibi yangu tafadhali. Wewe umjui. Wewe hujui bibi yangu tafadhali.
Unajua unajua ndio
Mimi hujui maneno yangu na bibi yangu. Sawa, kwa heshima tu huko hapana.
Kumbe hiyo kazi hapo umeweka kazi ya kujifanya si kazi, lakini ni nyumba ya mapenzi.
Kujifanya nini? Kama ni kujifanya, si nilisaidia huyo mwingine mwenye nilitibu, huyo mwenye ulisikia?
Huyo alikuwa, kwa hivyo ndio nasema wao ulikuwa umesomea tu kutibu vijana.
Ai, mimi nilikuwa nimesomea kutibu wote.
Ikikuwa kwa nini huwezi kubalance hiyo mambo ya pesa, ya mapenzi na kazi yako? Kwa nini hukujua uko kwa kazi?
Mimi sijui mapenzi gani. Madam, mimi sijui ni mapenzi gani unasema. Mimi sina mapenzi na mtoto wako, mtoto wako mimi kwangu najua ni shetani, hata sitaki maneno yake.
Sana nataka unielezee vizuri, nataka unielezee vizuri hiyo mimba ya Keti kunaendaje na kutakuaje?
Nikueleze nini? Si mtafute Jose, mtafute Jose, mtafute bwanake.
Tunatafuta Jose na wewe ndio uliingililia kati ukafanya Jose aende kwao.
Nikaingilia kati saa ngapi? Mimi ndo nilijipeleka ama ni shetani lileta?
Wewe uliingililia kwao shetani, wewe acha kuwekelea shetani.
Shetani alijileta.
Ujue shetani atasimama tu na atakukana.
Ndio yeye alisimama kama mtoto wako.
Ujue shetani atakukana.
Ndio alisimama kama mtoto wako.
Kwa sababu gani? Wewe ndio uliingililia na hapo uliingilia kumwambia hao anakuja kwa wiki, si ndio ulimfanya tu akafanya Jose aende?
Hai. Si mimi nilisema, si mimi nilisema akuje, yeye ndo aliinsist.
Si mlikubaliana?
Yeye ndo aliinsist.
Si mlikubaliana?
Sasa tulikubaliana after ameshinda akiinsist hivyo tu ndo anaona inaweza work out.
We kwa nini huku balance uone kazi yako ndio inaharibika?
Wacha nikwambie, unaona Monday niko na client tofauti. Wako anakuja Wednesday. Kila day of the week niko na different clients. Na ni tu maneno tu imeniharibikia tu na huyu msichana wako tu. Ndo nakuuliza huyu msichana wako ulimlea aje? Juu hata mimi sielewi.
Hao wengine wanakuanga vijana ama ni msichana ama ni wangu peke yake msichana.
Wanakuwaga wote, wanakuwaga hata watoto na counsel watoto na counsel watoto wa mafamilia na counsel mabibi na mabwana wote.
Na wale wazuri, ukiona wale wazuri, ukiona wale wazuri unaachana na kazi, unaweka kazi kando, unaweka mapenzi katikati.
Huyu wako mbona ndo imeniharibikia? Hai. Mimi yangu mzuri ni bibi yangu tu. Huyu wako sijui ni hata sijui mbona hata nilitikia.
Ndakuuliza swali, doctor. Do you feel like are you guilty?
Mimi I'm not guilty of it. Mi sina mtoto wake, mi sina huyo mtoto mnasema huyo si wangu. Mi sijui hizo story, mi najua niko na watoto wawili na sahii wako na mama yake na mama yake hataki kuniongelesha juu hii maneno ya shetani wako.
Sasa mtoto wangu amekuwa shetani, saa zile umekula hata pesa zangu, na on top of that ukamwekelea mimba, amekuwa shetani.
Amekuwa shetani, amekuwa shetani. Mi sijamwekelea mimba. Pesa nilikula juu nilimsaidia.
Amekuwa shetani.
Mimi niliona nasaidia mtu hadi alibadilika. Anakuja kwangu na ananiambia yenyewe amemake effort, hata nasikia kumbe vitu zinaenda tu zikiharibika, nafikiria akiniambia hivyo, ni soothe roho, anaanza kuingia tu ndani.
Na kwa nini ulimkubalisha?
Mimi mam, mi sikumkubalisha kitu yoyote. Yeye ndo aliinsist na kainsist na kainsist. Inafikaga point hata mtu saa zingine unasema ah, kaende kaende. Lakini mi sikuwa ati nifanye kitu yoyote, mi hata sikuwa nipate mtoto na yeye. In fact mi nilikuwa najua tu maneno itakuwa tu hivyo tu, ishe tu hivyo tu. Hakuna kitu ilikuwa ifanyike.
Saa jambo moja nataka unielezee.
Uliza.
Mimba iko hapo, itaenda wapi?
Kwa bwanake. Ako na bwana.
Bwana yake ni wewe ulimfanya atoke kwa nyumba.
Ni Kate ndo alifanya mimi siniekelee ni Kate ndo alifanya.
Si Kate alifanya.
Ni Kate ndo alifanya.
Kwa nini unasema ni Kate?
Ni Kate ndo alifanya.
Kwa nini wewe nakuuliza kitu kimoja.
Ni simu ni yangu, simu ni yangu ilipatikana. Si ilikuwa ya Kate. Haikuwa yangu. Message ilipatikana kwa simu ya Kate, si mimi.
Na kwa nini ile time nilikupigia akakuita babe? Si Kate alikuita babe na mkaitana babe?
Sasa unaona sasa yeye kwa akili yake imeingia ni kama mimi ndo mpenzi wake. Na mimi sielewi hiyo alitoa wapi.
So Kate ni mwendawazimu akisema mimba ni yako.
Ni kama sasa yeye ni mwenda wazimu. Juu venye alikuja,
Do you feel like mama yake ako na right ya kukupigia kelele venye anapiga?
ai hapana, mi hana right. Kwanza story ya mimba na vile mtoto wake ameniharibia kazi. Ai, ameniharibia kazi na boma. Ai zi.
Wewe hujamharibia yake.
What do you care mostly? What do you care mostly? About kazi yake ama mimba yake ama kazi yako?
Najali kazi yangu na familia yangu. Actually familia yangu kwanza na kazi yangu.
Na yeye atapeleka wapi mimba yako na boma yake umeharibu?
Mi mambo ingine sijui. Ako na bwana, tafuteni Jose, mumpe huyo mtoto, huyo mtoto si wangu.
Si umemharibia tayari? Si umemharibia tayari?
Huyo mtoto si wangu. Kwani huyo msichana ni mjinga aje akose kujua mimba ni nani ananiekelea mimi?
Anajua sababu wewe hiyo mwezi mmoja si wameachana na Jose, hiyo mwezi mmoja anasemea.
Hapana, hajaachana mwezi mmoja, ameachana tu wiki mbili tatu hapa. Na by then kenye ilikuwa imefanyika imefanyika. So hiyo time bado alikuwa na Jose. Mi sijui mbona ameona mimi ndo atekele huo mtoto na amekuwa na huyu mwanaume wameishi kwa nyumba moja na lala kwa kitanda moja. Mimi tunapatana tu once a week ati ndo yangu. Haiwezi. Ai ai.
Na sasa niulize swali moja.
Hapana. Hata kama daktari pia mi sitaitikia vitu zingine. Hapana.
Utaitikia na mimba ni yako. Kwa nini hawakuwa na hiyo issue hapo mbeleni?
Mumepima mkajua ni yangu. Si alikuja kwangu ujue alikuwa na issue.
Tunaendelea mbele.
Hakuwa anaelewana na mume wake?
Hakuwa na issue sababu hapo hapo mbeleni sijawahi sikia.
Alikuwa na issue. Mbona ulimleta kwangu? Mbona ulimleta kwangu? No. Mbona ulimleta kwangu?
Mi tulikuwa tumekuja kitu moja. Tulikuwa tumekuja kikazi. Hatukuwa tumekuja kimapenzi, tulikuwa tumekuja kikazi. Na kwa nini kwa nini sijawahi kuwa na issue zingine zake hapo mbeleni?
Na mimi hakuna mapenzi imetokea? Utajuaje labda zilikuwa ni vya yako anakuambia?
Sakukuwa.
Utajuaje? Juu clearly hujui mtoto wako.
Hakukuwa sababu kwa nini hii imeingililia na nikajua?
Juu clearly hujui mtoto wako.
Kwa nini hii imeingililia na nikajua?
Mbona unaitikia hata mtoto wako akuje kuona na mwingine akiwa amevaa dress fupi? Juu hata hiyo siku mlikuja na yeye alikuja amevaa hizo vitu na nikanote na nikasema ni sawa.
Unajua kwa kitu ya kwanza
Labda hivyo ndo mmezoea. Na unajua saa zingine wazazi wa siku hizi mko liberal. Sasa mimi singeanza kukuambia yeye mtoto wako anavaa vibaya hapa. Si mimi nikamchukua nikaanza kazi.
lazima ungeitana.
Kumbe aliona mume mwingine.
Lazima ungeniambia sababu ni mimi nilikuwa nimekuletea, mimi ndio nilikuwa nakulipa, lazima ungeniambia.
Macho ni ya mzazi. Sasa singefungua macho yako uzazi. Na mko amekuja hiyo story, mko amekuja story tofauti. Na mimi nikajua hiyo ndio tutashughulikia. Mtoto wako akaanza kuleta mambo mengine ndani ya kazi.
Kumbe kulikuwa na hidden agenda. Hata vile ulitikia kwa haraka, nilikuwa na shaka.
Ya mtoto wako. Ya mtoto wako ndo alikuwa na hidden agenda.
Vile ulitikia haraka.
Kuitikia haraka, ulikuwa unataka nikatae? Mngeenda mkisema huyu daktari anakataa clients.
Unajua sisi tulikuja hapa kuongea sababu gani? Sikuwa nataka mama achukue hatua. Ya nini?
Hatua gani?
Upelekwe hii uchukuliwa hatua kisheria.
Hatua gani?
Sikuwa nataka hii kitu ifike huko mbele.
Hata mimi naweza chukua hatua.
If kama nyinyi wawili hamwezi solve hii mambo yenye iko mbele yenu. Mna expect mimi ni solve aje hii maneno yenu? Mama unatakaje mimi?
Mimi nataka aseme mimba itaenda wapi?
Nimesema iende kwa bwanake. Juu mimi si bwanake.
Bwana yake sababu saa hii tayari ameshaenda toka kwake. Si amemwacha peke yake.
Unaona hata yeye ana insist ati mimba ni yangu. Hao walikuwa wamepanga kitu. Walikuwa wamepanga kitu. Hivi venye hata yeye ana insist. Si hivi ndo bado mtoto wake aliinsist mimba ni yangu na hata ajui. Sasa hizo amekuwa akilala bado na bwanake.
Na wewe unakataa kucontribute kwa DNA kwa nini?
Mimi sijakataa. Si tu twende tujue, lakini mimi sioni hata hiyo haja ya kuenda juu mimi najua si yangu. Mimi najua si yangu. Huyu mtu nimemuona once a week, 4 times in a month.
Na kwa nini usingoje?
Amekuwa na bwanake for the last 2 years. Hiyo si story yangu. Hiyo.
Lakini sio mimba anasema ni hiyo tu mwezi mmoja mmepatana na yeye.
Ai, hiyo sasa si ni maneno ya mtoto wako. Si yeye labda ananitaka sasa, yeye anataka kuni trap na mtoi. Labda hivyo ndio
Hapana.
Wewe acha tu mama ufanye chenye ulikuwa umesema.
umemlea.
Mimi nitaenda mbele.
Hata mimi nitachukua hatua. This is defamation of the highest order. Na mnaniharibia. Hata mimi nitachukua hatua. Ni sawa?
Nani amekudefame sahi?
Huyu mtoto wake na yeye. Kila kitu yenye wanasema wananiharibia tu. Mnaendelea tu kuharibu tu.
So utashtaki Kate juu ya defamation?
Nitastaki Kate.
Na mama naye atakushtaki na nini?
Mimi sijui Kate atanistaki nayo, lakini hiyo inihusu. Mimi najua mimba si yangu. Mtoto wake alikuja kwa ofisi yangu, aka act up.
Unaweza juaje si yako bila proof?
Proof tutafute basi, proof tutafute. Ni sawa?
Si ndio hiyo tunataka tuende mbele.
Sawa, twende mbele tutafute.
Lazima tuende mbele sababu sana lazima tukue na proof.
Na mtajua si yangu. Mtatafuta huyo Jose. Hiyo mimba si yangu. No. Mtaniharibia familia hivyo. Kazi imeharibika. Ati sasa tena familia yangu iharibike juu ya mtoto wako?
Na si hata wewe umemharibia.
Mimi nimeharibu nini?
Umeharibu mboma yake.
Mtoto wako hiyo harusi ilikuwa imeharibika, hiyo marriage haikuwa inaenda mahali, hakuwa anafanya kitu, alikuwa amechukia mwanaume wake, hiyo ndo alikuwa anashinda tu akisema hapa.
Tayari ushamharibu hata yeye. Saa hiyo mwezi mmoja ndio umejua alikuwa amemchukia vile amekuwa wako.
Acha kuwa wangu, mimi niko na tu huyo mmoja tu wangu, mama Benjo, huyo tu ndo wangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.